Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq an-nasir al-haq bil haq wala hadi ila siratillahi al-mustaqim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Nawaitu at-ta'allum wa at-ta'lim wa nafa wal intifa wa fada wal istifada wal hathu ala tamassuk bi kitabillah wa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa dalalati ala al-khair. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi wetu na kiongozi wetu Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunarudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu aliyetukutanisha siku ya leo katika darsa letu la tafsir. Na darsa ya mwisho tulikuwa tukizungumzia utangulizi au introduction ya Suratu Sharh. Ndugu zangu Waislamu, tukabainisha kuwa Suratu Sharh anayezungumziwa katika Suratu Sharh ni Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na utukufu wake na daraja yake na utukufu wa viungo yake Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratu Sharh baada ya bismillahir rahmanir rahim, anasema alam nashrah laka sadrak, anasema je, hatukukukunjulia kifua chako? Alam wa wada'na anka wizrak, na tukaondoa uzito na hamu na huzni na stress ulizokuwa nazo. Alladhi ankadha dhahraka, ambazo zilikuwa napeleka kukupelekea hata uzito huo kuvunja mgongo wako. Warafa'na laka dhikraka, na baada hayo yote lakini tukailinua utaji wako. Anaendelea kusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa inna ma'al usri yusra, basi na kwa hakika baada ya uzito kuna wepesi, baada ya uzito yaja wepesi. Inna ma'al usri yusra, hakika baada ya uzito yaja ama kuna wepesi. Fa idha faraghta fansab, unapomaliza jambo la kheri, basi nyoosha mikono yako, nyooka au kwa kunyoosha mikono yako kwa Mola wako. Wa ila rabbika farghab, na kwa Mola wako umtake msaada, na kwa Mola wako uitake msaada. Ndugu zangu Waislamu, katika Suratu Sharh ni sura iliyokuwa sura kubwa na ina fadhila iliyokuwa kubwa na ina faida nyingi zaidi. Katika baadhi za faida ya Suratu Sharh, pindi Muislamu, ndugu zangu Waislamu, unaokuwa na matatizo aina yoyote, unapokariri sura kama hii, basi ujue kama ile uzito utaondolewa. Ni mujarrab, yani ni kitu sio ya upinzani, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaahidi, fa inna ma'al usri yusra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hii sura, alam nashrah laka sadrak, katika yake ya kwanza tukisherehesha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimweleza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, kukukunjulia kifua chako? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemupa malezi baada ya kuwa yatima. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa yatima, kalelewa yatima, baba yake alikufa bado angali tumboni kwa mama yake. Mama yake akafariki akiwa na miaka 6, akamlea jadi wake au babu yake. Babu yake akafariki akiwa na miaka 8. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hii kipindi yote kalelewa yatima, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Iliyokuwa kabla yake Suratu Duha tutapitia inshallah siku ijayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alam yajidika yatiman faawa, akamwambia Mwenyezi Mungu anamweleza, je, hatukukupata yatima? Ulikuwa yatima, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakujalia makazi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakujalia malezi, kulelewa kwako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaitawala mwenyewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hiyo kipindi alikuwa yatima, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakujua kunyosha mkono. Kwa ile kipindi alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatima, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakujua kumwomba mtu, hakujua kujidhalilisha kwa ajili ya maisha. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katawala mwenyewe malezi yake, katawala mwenyewe kumupa malezi bora Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema katika aya ya pili, wa wada'na anka wizraka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha kukuondolea uzito baada ya kupewa utume, baada ya kupewa majukumu ya hidaya ya kuongoza watu. Mtume akawa na ile hamu, akawa na ile uzito ya na huzuni na stress kuona kaumu yake, kuona watu wake hawataki kuamini, kuona watu wake hawataki kuachana na shirki, kuona watu wake hawataki kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akachukua ni uzito, na hii hapa inatakikana mwana Muislamu yote awe na dhiki pindi anapomuona ndugu yake Muislamu, ndugu yake afamie, ndugu yake wa Muislamu yuko katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chukulia kama ni wewe, huyu ni ndugu yako. Muislamu ni yule role yake kubwa Muislamu ni kumwangalia, ni kulingania watu, ni kulingania watu kuona siku ya mwisho watu wote, yeye na ndugu zake, familia yake, ndugu zake, wajirani wake wote, Waislamu wote wanaingia katika pepo. Na Muislamu sio ule wa kutakia watu kuingia motoni. Pindi unapomuona Muislamu analingania watu kuingia motoni, jua yeye haiko katika msimamo ya sawa. Muislamu ni yule hata siku ya kiyama atatamani kila mtu aliyemjua aingie naye peponi. Na hapa tunapata mauqif yenye natokea mara nyingi katika kisa ilitokea katika mwezi wa Muharram inapita, ile ahdath, ile hadathi, tukio iliyotokea ya maktala Sayyidina Hussein radhiallahu ta'ala anhu, mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofariki, alipouawa siku ile ya Muharram, kunatokea watu wanaleta fitna baina ya Sayyidina Hussein na Sayyidina Yazid radhiallahu ta'ala anhuma. Wanaleta watu, wanaleta fitna ya kusema ule Yazid ni mtu wa motoni. Nani akakwambia ujishie mtu ni mtu wa motoni? Wale wote ni maswahaba, wale wote ni katika majili ya watoto wa maswahaba. Mwenyezi Mungu hajakutia wewe jije wenda kujije Sayyidina Hussein ataingia peponi, Sayyidina Yazid ataingia motoni. Hiyo sio jukumu lako wewe. Ndio utakuta wanachoni wetu Sahibu Zubad, Imamu Raslan anasema katika mabiati ya Zubad, anasema wama jara baina ashabi rasulillahi naskutu, na mambo yote yalitokea kati ya maswahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi kwetu tufanye nini? Tuzibe mdomo wetu. Mambo yote yalitokea kati ya maswahaba, tuzibe mdomo wetu, haituhusu sisi. Na wanachuoni wetu wanasema, nyinyi wenye kujidai kumpenda Sayyidina Hussein, muonaje siku ya mwisho mukampata Sayyidina Hussein radhiallahu ta'ala anhu, anamwomba Mwenyezi Mungu ampatie shafaa ya Sayyidina Yazidi kuingia peponi. Nyinyi mlikuwa mkimtukana Sayyidina Yazid, mtafaidika nini? Mitume, maswahaba na waumini wa kweli huwa wanalingania, wanatamania watu wote ni kuingia peponi, si kutamania watu kuingia motoni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na hamu, alikuwa na huzuni kubwa kuona kaumu yake, watu wake, hidayah anawaletea uongofu, lakini hawamwamini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikaa karibu zaidi ya miaka 10 analingania watu, akapata watu wa kuhesabu kwa vidole waliomwamini miaka 10. Sio kama mimi na wewe tunapotoka kusoma unataka mji yote wa kufuata kusikilize peke yako. Nabii Allah Nuh, wama amana mahu ila qalil.
Nabii wa Nuhu kaisha miaka ngapi? 1000 sana ila 50 ama. Aliishi miaka takriban 950. Walimwamini watu wangapi? Watu wadogo tu. Watu wadogo ndio walimwamini. Hii ni mafundisho tunapata ndugu zangu Waislamu. Kulingania watu si jambo rahisi, na ni lazima kuwa na subra, na ni lazima wewe kuwatamania watu wote waingie peponi alivyokuwa Mtume Muhammad na mitume wote na maswahaba na waja wema wote. Wana anka wizrak, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha kukuondolea uzito. Uzito gani? Alladhi anqadha dhahraka, uzito uliotaka kuvunja hata mgongo yako. Yani kwa ile uzito Mtume Muhammad roho ilikuwa kimuuma na stress alizokuwa nazo, kuona anataka watu wote waone katika hidaya, ile uzito ikamtia mpaka ni kama mzigo anabeba yaweza kumvunja mgongo. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema amekwisha kumwondolea ile uzito yote, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea, warafa'na laka dhikraka. Baada ya yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakujalia, na zaidi ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kajalia, kainua utajo wako, kainua jina lako, watu wako wa nyumbani, waumini wako, maswahaba zako na waumini wote wanaokuamini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawainua. Warafa'na laka dhikraka. Wanachuoni wanasema warafa'na laka dhikraka ni kuinua ile jina Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehemu yote. Leo jina inayotajwa ulimwengu mzima mara miliari kwa siku ni jina Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Warafa'na laka dhikraka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kainua ukoo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasaba yake inaendelea mpaka siku ya Kiyama. Warafa'na laka dhikraka, kwa kuwa nini? Wana uhusiano na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kainua maswahaba. Ndugu zangu, tusidanganyike, utukufu wa maswahaba yote ni kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Warafa'na laka dhikraka. Hivyo hivyo inakuja waja wema, inakuja waja wema katika umati Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wanachuoni wanasema na kila kitu kina uhusiano na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila kitu, hata viungo vyake vyote vina utukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zinaingia ndani warafa'na laka dhikraka. Mwenyezi Mungu kisha kuinua jina lako, kisha kuinua utukufu wako, kisha kuinua daraja yako, kisha kuinua kila kitu ina uhusiano na wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Warafa'na laka dhikraka fa inna ma'al usri yusra. Basi na kwa hakika baada ya uzito kuna wepesi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema na kwa hakika baada ya uzito kuna wepesi. Ndugu zangu Waislamu, pindi yote ujue katika maisha yako una jambo lolote ngumu mbele yako, jua kama mepesi, kutakuja mepesi baada ya hapo. Wanachuoni wanasema faina ma'al usri yusra, hakika kuna uzito inazungumziwa katika hii aya ni uzito mbili. Uzito ya kwanza ni uzito ya dunia ambayo baada yake inakuja mepesi moja kwa moja. Yaani uzito yote ya dunia, hakuna kitu ngumu, hakuna kitu kizito duniani isipokuwa kunakuja mepesi baada yake. Na uzito ya pili wanachuoni wanasema ni uzito ya siku ya Kiyama. Kwa kuwa ndugu za Waislamu, siku ya Kiyama si siku ya kawaida, ni siku nzito. Na baada kunakuja wepesi gani? Baada ya wepesi inayokuja baada ya siku ya Kiyama ni wepesi ya wana waumini kuingia na kuingia peponi. Baadhi ya wanachuoni wengine wanasema fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, hakika baada ya uzito kuna wepesi, kuna kuja wepesi. Baadhi ya wanachuoni wengine wanasema ile usri, uzito inayotaja katika aya ya kwanza al-usr, al-usr, al-usr inaingia na ale mbele yake, ale ni taarifu. Wanasema uzito ya kwa inazungumzia katika aya ya kwanza ni ile ile uzito inazungumzia katika aya ya pili, lakini wepesi inayozungumziwa katika aya ya kwanza sio wepesi inazungumzia katika aya ya pili. Ndio wanachuoni wanasema lan yaghlibana al-usri yusraini, yani uzito moja, yani mambo ikiwa uzito una uzito moja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisha promettre ataleta mepesi mbili na zaidi.
Atakuletea mepesi mbili zaidi. Unapokuwa kuna probleme yoyote, shida yoyote, stress yoyote, ni moja tu, lakini jua kama Mwenyezi Mungu atakuletea mepesi baada yake, na anaprometre atakuletea na zaidi, anakuprometre ataleta na zaidi. Usiwe na jambo lolote itakusumbua katika maisha kuona hapa ndio mwisho wa dunia. La, jua kama inafika na itaisha. Wanachuoni wanasema adahru yawmani, adahru yaumani, yawmu laka wa yawmu alaika. Wanachuoni wanasema dunia ina siku mbili tu, siku wewe utakuwa na furaha na siku nyingine utakuwa na huzuni. Fa idha kana yawmu laka fala tabtar, ikakuwa siku wewe ya kucheka, maanake dunia inakufungukiwa. Mwenyezi Mungu anakupatia kazi nzuri, biashara yako enda vizuri, unapata Mwenyezi Mungu anakuneemesha mambo mazuri. Usiwe na kiburi, jua kama kuna siku ya leo unafurahi, nitakuja kesho nikakuja wedha jaa yomu alaika, nikija siku ya pili ile ya huzuni, fala tajsam fala takhaf, wala usiogope. Jua kama ujue kama ulikuwa vizuri jana ama leo uko vibaya, jua kesho utafurahi. Unapoona watu wanafurahi na mali, wanafurahi na kazi, wanafurahi kupata mke mzuri, wanafurahi, jua na wewe itakuja siku na wewe utafurahi, kwa kuwa siku mwaka au siku za Mwenyezi Mungu ni siku mbili, siku wewe ya furaha, kuna siku utafurahi na siku nyingine hutafurahi. Ndugu zangu Waislamu, kuja uzito yote baada yake inakuja mepesi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akienda kumalizia kusema fa idha faragta fansab, na unapomaliza jambo la kheri, unapomaliza ibada, nyoosha mikono yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fansab, nyooka au nyoosha mikono yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ila rabbika farghab, na kwa Mola wako mtake msaada. Yamaanisha nini? Yamaanisha unapomaliza ibada, unapomaliza toka katika jambo la kheri, nenda katika jambo la kheri nyingine. Unamaliza swalati dhuhur, swali sunna baada yake. Unamaliza sunna hii, nenda katika sunna nyingine. Unamaliza kutoa sadaka, usiseme hii sadaka ni ya mwisho, nishatoa nyingi. La, toa. Madama aldunia yajudu alaika, ikiwa kama dunia bado ingali na kuchekea, dunia bado ingali na kufurahia, basi naonyesha furaha yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile faida, ukiwa kama unatoa zakati, unatoa zaka, usiseme hii mwaka natoa zaka lakini mwakani sitatoa zaka, nishatoa zakati nyingi. La, prepare unatoa zaka na kuprepare moja kwa moja utatoa zakati mwakani inshallah, na utaona mali yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atahifadhi. Ndugu zangu Waislamu, Suratu Sharh, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremusha ni faraj kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni faraj kwa umma, kwa waumini wote ya mtume ya umma Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunapokuwa na jambo lote ngumu, tukimbilie katika Suratu Sharh. Nitakuja Suratu Duha. Zote wanachuoni kwanza walisema, kuna wanachuoni walisema Suratu Duha na Suratu Sharh ni sura moja. Maana yake unapofika wa bi ni'mati rabbika fahadith, unaanza moja kwa moja lam nashrah laka sadraka bila kuachanisha na bismillahi rahmani rahim. Hizi ni sura unapokuwa na matatizo murejelee Mwenyezi Mungu kuzikariri mara nyingi na matatizo yataondoka. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayajalna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila.